Za kuaminika. Karibu katika Nipashe Wikendi. Karani mmoja wa mahakama ya Murang'a aliteketezwa hadi kufa na wanakijiji wa Gitumbi katika kaunti ya Kirinyaga. Wanakijiji hao walipandwa na mori wakati jamaa huyo alipowazuia kuomboleza mwanawe katika boma la mama yake. Faiza Maganga na maelezo kamili.
Nyimbo za maombolezi zilimvutia Wachira nyumbani kwa mamake katika kijiji cha Gitumbi. Alipofika hapo, aliwakuta wanawake wamekongamana wakiomboleza kifo cha mwanawe.
Alikataza watu wafanye maombolezi hapa kwa boma lake juu mtoto wake aliaga siku ya alijinyonga siku ya Alhamisi.
Sasa maombolezi ilikuwa ikiendelea kwa nyanyake, na huyu mzee akaenda akafukuza watu akatoroka huko.
Nduru za akina mama hao ziliwavutia wanakijiji wengine ambao walifurika katika boma hilo kujua cha mno. Jamaa huyo akitorokea kwenye nyumba yake na kujifungia.
Alafu raia wakawa chanji wakakuja mpaka huko kwake, akiwa kwa nyumba wakaanza kuchoma. Mzee na kijana wake wakijaribu kutoroka, kijana ilitoroka, lakini mzee alianguka hapa na akachomekea hapo.
Wanakijiji hao wakisalia kwenye boma hilo kuhakikisha kuwa hakuna kilichosazwa na kuwa jamaa huyo ameteketea kabisa. Ni vifusi tu vilivyobaki kushtakia yaliyojiri.
Wakati nisima moto nikaona mzee ako hapo na nikaita polisi, wakakuja akamchukua.
Jamaa huyo anadaiwa kuwa na pingamizi kuhusu mtoto huyo kuzikwa kwa nyanyake kwa sababu ya uhasama kati yake na mamake mtoto huyo.
Ni wa mke wa kwanza na alikuwa wamekosana hapo kitambo. Kwa hivyo mtoto alikuwa anakaa kivyake, alafu Muriithi alikuwa anakaa kwa boma lake akiwa na bibi huyu mwingine wake.
Kijiji hicho sasa kikisalia kuomboleza vifo vya watu wawili. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.